Askofu, nataka kukushukuru kwa kuturuhusu kukuja huku kuweza kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi pia tunawakaribisha Kenya mkuje kuhubiri Injili. Haleluya. Injili ndio kitu pekee yake ambayo inaweza kupeleka mahali hauko unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mimi nimeenda, sikuwa nimeipanga kwa maisha yangu nitafika huko, hata hapa Dongobesh sikuwa nimeipanga, lakini kwa sababu ya Injili nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia kupitia Injili kuna mahali utafika katika biashara, katika huduma, pahali huko unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. So kwa majina nilikuwa nawaambia naitwa Pastor Jotham Jersey, nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Adhuhuri ya leo nataka tuongelee kuhusu jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea jinsi ya kusikia sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu. Unajua watu wanashangaa, wanauliza mtu huwa anasikia aje sauti ya Mungu? Mtu huwa anasikia aje sauti ya Mungu? Lakini ukisoma Biblia inakueleza jinsi ya mtu vile anafaa kusikia sauti ya Mungu, hearing the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufunza sisi jinsi ya kusikiza sauti ya Mungu. Kitu ya kwanza unafaa ujue kwamba ni kwamba Mungu huongea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huzungumza. Kuna wanadamu wengi wanadhania Mungu huwa hazungumzi. Lakini unafaa ujiulize, Mungu ana nani? Nani amekuumba? Si ni Mungu ndiye amekuumba? Kama ni Mungu ndiye amekuumba na wewe unaongea, inamaanisha Mungu huwa anafanya nini? Anaongea. Mungu huwa anasikia. Mungu anatembea. Mungu huwa anakula. Bwana Yesu asifiwe. Hakuli chakula ambao tunakula, lakini kuna chakula ambao anakula. Ukisoma Biblia, Mungu hukula sifa. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha Mungu ni sifa. Kama haujampa sifa, wewe umelalisha Mungu wako njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo hujapea Mungu sifa, inamaanisha umemlalisha Mungu wako njaa. Haleluya. Yeah. Mungu hutembea. Hao watu wenye huwa wanaenda kwa waganga na wachawi na shangaa huwa wanaenda kutafuta nini huko? Kwa sababu watu wengi wanaabudu masanamu. Sanamu haiongei, sanamu haitembei, sanamu haina chakula ya kukula. Wakiwekea hapo chakula inaoza, chakula inaoza. Na bado anasema huyu ni Mungu wangu, Mungu wangu. Nashangaa huyu ni Mungu aina gani? Mimi siwezi kutumikia Mungu ambaye haongei, hasikii, hatembei. Haleluya. Wewe pia kama Mkristo usikubali kuabudu Mungu ambaye haongei. Haleluya. Mungu wetu anaongea. Mungu wetu anasikia. Anakueleza kwamba yeye sio kiziwi ambaye hasikii. Yeye sio bubu, anaongea. Bwana asifiwe. Yes. Lakini unajua unaweza fanya Mungu wako kuwa bubu kwa sababu wewe mwenyewe humsikii. Kama vile tulikuwa hapa asubuhi, Mungu ameniambia kuna mtu ako na shida ya shingo. Alafu nilikuwa tunaangalia watu wengine wanaangalia kwa wanasema, hakuna mtu mwenye ana shida ya shingo hapa. Lakini kulikuwa na mtu ako na shida ya shingo. Nimemsikia mtu anauliza, ulisikiaje Mungu akisema hivyo? Bwana asifiwe. Mungu ananena na watu tofauti tofauti, lakini huwa anaongea. Bwana asifiwe. Yeah. So unafaa ujikumbushe na ujiambie kwamba Mungu huongea. Haya, kitu cha pili ni kwamba pia shetani na mapepo wake pia huwa wanaongea. Shetani pia hufanya nini? Huongea. So kuna watu wanasema wamesikiza Mungu, lakini ukisikiza vizuri chenye wanasema ni shetani wamemsikiza. Sasa mtu akikuja kuambia eti Mungu ameniambia leo twende tuchimbe kaburi uingie ndani, hapo ndio utapata utajiri wako. Hiyo ni Mungu. Hiyo ni Mungu. Hiyo ni pepo. Hiyo ni pepo. Bwana asifiwe.
Mende.
Mende. Niliona kwa TV fulani mchungaji anasema Mungu ameniambia watu wakuje na mende Jumapili. Hiyo ndio Holy Communion. Bwana asifiwe. Akasema kila mtu shika mende yake, mende iliyo hai. Alafu kwa mdomo. Alafu kule. Alafu anasema Mungu amenena. Mungu amenena aje? Wewe unaweza kula mende wewe? Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo sio Mungu, sio Mungu. Hata nikaona mwingine amesema kwamba watu wakuje na Fanta. Kama maisha yako bado haifeel fantastic. Yaani kama haifeel kama iko na hiyo kama ya Fanta, kuja na Fanta. Wakakuja na Fanta, wakapanga laini hapa mbele. Wakamwagiwa kila mtu Fanta yuko, wakamwagiwa kila mtu akamwagiwa Fanta. Wakasema endeni, maisha yenu itakuwa kama Fanta. Hiyo ndio vitu ambayo inaendelea kwa hii dunia. Bwana asifiwe. Hiyo sio Mungu amenena. Kuna vile Mungu huwa ananena. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa uelewe kwamba pia mapepo huongea na huwa zinapotosha watu watoke kwa njia ya Mungu waende kwa njia ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakutangazia katika jina la Yesu, hautasikiza sauti ya shetani, utasikiza sauti ya Mungu. Haleluya. Hautasikiza sauti ya shetani, utasikiza sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Haya. Jambo la tatu ni kwamba unafaa uelewe pia kwamba wanadamu pia hunena. Si ndio? Sasa hivi mimi sasa hivi nanena. Nanena neno la Mungu. Lakini Mungu anaweza kutumia. Bwana asifiwe. Shetani pia anaweza kutumia mdomo. Anaweza kutumia mdomo ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Ama mwanadamu mwenyewe anaweza kutumia mdomo yake kunena. Bwana asifiwe. Haleluya. So wanadamu pia hunena. Wako na maarifa ya kwao. Wako na sauti ya kwao, wanasikia. Bwana asifiwe. Haya. Ingine unafaa uelewe kwamba pia hali hunena. Hali inaweza kunenea. Hali inaweza kunenea. Tuseme kama mtu hapa sasa anasikia yeye ni mgonjwa kabisa, anatetemeka. Ama tuseme mtu ameishi pahali kuna kiangazi kabisa, hakuna chakula. Hiyo maeneo kuna ujumbe inakuletea. Nakwambia kwamba hapa hakuna chakula. So chenye utakuwa unanena unasema hapa kuna chakula. Lakini Mungu akikuja hapa anasema kwamba mimi nafanya barabara kwenye hakuna barabara. Bwana asifiwe. Mimi nafanya pawe maji pahali pamekauka. Hiyo ni sauti ya Mungu. Lakini mwanadamu akiona hali vile iko, akiona kwamba hakuna pesa, anasema pesa hakuna. Sababu hali imeonyesha kwa mfuko wake hakuna pesa. Bwana asifiwe. Anasema hivyo. Hiyo ni hali. Hiyo ni sauti ya hali. Na wanadamu wengi wanaishi kulingana na hali ya kwao, kulingana na nchi yao. Bwana asifiwe. Mimi nilisema kwamba nakataa kuishi vile nchi yangu iko, mimi naishi tofauti. Wewe pia kama Mkristo, chagua kuishi tofauti na hali. Usikubali sauti ya hali ikunenee. Haleluya. Sasa tuseme askofu angesema walikuwa wanafanya mchango hiyo Ijumaa. Akasema hawa ni wanaandika kuna kitu wanatoa. Alafu sasa hatutoi, sasa hatufanyi mchango. Utaipata hiyo pesa. Sababu hali ukiangalia watu muda wako unasema hawa hawezi toa pesa. So hali inaweza kunenea. Ikwambie kwamba hauwezi enda mbali. Hawezi fanya chochote. Utabaki tu jinsi ulivyo. Ukikubali sauti ya hali ikuingie, utapata kwamba hautawahi enda mbali kwa maisha. Don't allow circumstances to speak to you. Usikubali hali inene katika maisha yako.